Leo katika Milele Breakfast.
Smart Rides.
Ukitaka magari mazuri pia unaingia pale Instagram Smart Rides, utapata tu magari mazuri ambazo unataka.
Ndio. Kabisa, kabisa.
So labda sasa Alex, yako ni Smart Ride.
Ndio.
So umeandika vijana pale.
Ndio.
Sasa ili ku market biashara yako unachukua kijana moja na hapo na mwingine wanashikiana key, oh, another happy client.
Ndio.
Wenyewe kwa wenyewe wanahusiana magari pale, si ati wanahusiana, wanadanganyana.
Kwamba that's a happy client.
A happy client.
Ndio.
Meet Alex Mwakideu.
Ndio.
He has bought himself Nissan, nini, Nissan Demio.
Ndio.
Nini, this is so
Na hakuna Nissan Demio lakini,
no, baadaye aseme hata hiyo S5 yako kwani hatutalala.
Mazda Demio, Mazda Demio.
Mazda Demio unanipata?
Ndio.
Alafu so wakishapigana mapicha tena tarudi tena, oh, second time client happy.
Nissan ni Wing Road.
Utafanya mtu anyongwe bure hapa.
Ila hali hakuna kitu alinunua.
Hakuna kitu mtafanya mtu arogwe kwao nyumbani.
Eh, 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 eh,
Unajua kuna watu pia huko nyumbani wakona aya, ya, ya, ya.
eh,
Huyu ni magari tu ananunua Nairobi,
eh.
rogwa kurogwa.
Eh.
Huyu ni tu magari nini, na unaishi Jeri, nyongwa kunyongwa, wakidhani.
Mm, mm.
So tafadhali tumieni hizi nafasi ya kazi mzuri. Ni tu kusema jana nilikuwa na pale Instagram ile kitu ya ask questions, ask questions, na ikaona unajibujibu watu pale
Ndio, itakuwa vizuri zaidi. Yes, kabisa. Kabisa. Pole pole tu.
Mtoto anakuja lini? Semeki wangu hujaniambia.
Hapo mwisho wa Juni, mwanzo wa Julai. Mwisho wa Juni, mwanzo wa Julai atakuwa anazaliwa rasmi, alafu nitakuwa na Mwenyezi Mungu akinijalia tuifunge rasmi hii chapter ya watoto kabisa.
Oh, kufunga wewe ndio utaamua kama utafunga ama wewe ndio utafungua, hiyo si ya mama.
Hiyo mimi mwenyewe ndo taamua. Na ile siku nikimshika tu Mwenyezi Mungu akitujalia, nimshike mikononi mwangu ile mtoto. Hiyo hiyo hospitali stoki.
Oh, wewe mwenyewe unataka kwenda cholecystectomy.
Hiyo hiyo hospitali hiyo hiyo. Kabisa.
Cholecystectomy unajua ni ile ya castration kabisa. Unataka kufunga kengele kabisa.
Anafunga kengele kabisa.
Mama yangu.
Tukitoka na mtoto na ile gari tukiwa tunaenda. Mimi nami kengele nimefunga kabisa.
Alex! Alex!
Nimefunga kabisa.
Oh. Huyu ni third born, eh?
Third born.
Hata mimi nimepiga mahesabu za shule na mahitaji ya mtoto na nini.
Yes, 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 yes.
Nikipiga na hesabu ya kondomu haingiliani kabisa. Mimi nahesabia vijana, kabla hujaanza kusoma katiba, kama hujajipanga kwa mtoto, piga hesabu kabisa.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Usipige tu hesabu ati oh, hospitali atazaa na pesa ngapi, oh, sijui serikali sahii watu wanazaa bure.
Yes. Eh, eh, eh.
Kuzaa si kazi my friend, kulea.
Ndio kazi.
Waswahili ulisema kabisa, kulea ndio kazi, na kuunga mkono hiyo tarehe nichukue hata na mimi.
Kabisa. Kabisa. Ndio. Ndio. Kabisa.
Tukienda kumuona shemeji yangu mbele amejifungua pale, majaliwa Mwenyezi Mungu, na najua Mungu tayari ametangulia.
Yeah. Yes. Yes. Kabisa.
Nitapomshika mtoto hivi, utamshika kama baba, alafu umlete kwangu kama mjomba wake, alafu tumrudishe kwa mama, tuende kwa reception tuaulishe, jamani,
Ndio. Mimi nitamshika kama baba kwanza. Kabisa. Kwa mamake pale. Kabisa. Ndio.
kengele zinanyongwa wapi?